Ambayo kwamba tunafaa kuyajua katika lugha ya Kiarabu. Kumbuka tutakuwa tunaweza kusoma miezi yote miwili, yani miezi ya Kiislamu na miezi mingine ya kawaida, tujue katika lugha ya Kiarabu hii miezi ya kawaida inasemwaje, na katika hii nyingine pia bado tujue hii ni miezi mingine inasemwaje, yani ya Kiarabu na miezi ya kawaida January, February, March, April, tujue pia nazo zinasemwa vipi katika lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo tegea 95.0, idhaa ikupendayo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kimbia pale YouTube kama uko pale nyumbani na uko kwa simu, kimbia pale YouTube, subscribe katika YouTube ya IQRAFM. Insha Allah tuweze kuendelea pamoja. Naam, ikiwa tuko mwezi wa, tumekumbuka kwamba mwaka wa Kiislamu umeweza tu kuanza juzi, na tumeanza na mwezi wa Muharram. Muharram ndio mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu. Yaani mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu ni Muharram. Alafu mwezi wa pili katika kalenda ya Kiislamu ni baada ya Muharram kisha sasa tuko na Safar. Yaani Muharram, Safar. Alafu kisha baada ya Safar, yani na Safar ni Swad Fara Safar. Alafu kisha baada ya hapo tuko na Rabiul Awwal, Rabiul Awwal, Rabiul Awwal. Kisha baada ya kukua tuko na Rabiul Awwal, basi tuko na mwezi mwingine ambao kwamba sasa ni Rabiul Thani, Rabiul Thani. Na hizi bado pia watu husema Rabiul Awwal, Rabiul Akhir. So ukisikia Rabiul Thani ama usikia Rabiul Akhir, basi unajua ni the same thing, unajua ni the same thing. Usishangae pengine ukafikiria ni kitu tofauti. Hapana, si kitu tofauti, ni kile kile kitu cha kawaida. Sema tu like hii wametumia akhir, yani ni Rabi ya mwisho, na hii ingine wakasema Rabiu Thani, hii ni Rabiu Thani, ni Rabi ya pili, kwa sababu tumesema tuko na awal na thani. So kwa hivyo hivyo tunaweza kuwa na awal na akhir. So hiyo si kubwa, hiyo si tofauti kubwa ambayo kwamba pengine inaweza kuwa inakutatiza wewe kama msikilizaji wetu, inaweza kuwa inakutatiza wewe kama mtazamaji wetu, ukashangaa, vipi hapa, mbona hawa wameweza kuweka rabi mbili? Yani ziko mbili hivyo kwa sababu yani kuna ya kwanza na kuna akhir, ambayo kwamba akhir bado pia ni ya mwisho, na kwa sababu hizi ziko mbili peke yake ndio maana kukakuwa kuko na Rabiul Awwal na Rabiul Thani. Kwa hivyo usishangae sana pengine, mbona kuna Rabiul Awwal na Rabiul Thani, usije ukashangaa ni vipi vipi hapo. Kwa hivyo hiyo ni katika tu kukuambia na kukukumbusha ili usije ukachanganyikiwa pengine kidogo ukashindwa ni vipi kunaendelea. Na pia baada ya hapo tuko na, baada ya Rabiul Thani tuko na Jumada al-Ula. Jumada al-Ula, Jumada al-Ula yani hii nayo sa, na kisha tuko na Jumada Thania, Jumada Thani ama Jumada al-Akhira. Hizi pia bado ni katika mwezi ni katika yani miezi katika Kiarabu. So tumesema Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada Thania. Alafu kisha baada ya hapo sasa tunakuja sasa, kumbuka kwamba Muharram mwezi wa kwanza, Safar mwezi wa pili, kisha baada ya Safar mwezi wa pili basi tunakuja tunasema Muharram, Safar, kisha Rabiul Thani mwezi wa tatu, Rabiul Awwal sorry mwezi wa tatu, Rabiul Thani mwezi wa nne, kisha baada ya Rabiul Thani mwezi wa nne, kisha tunakuja Jumada al-Ula mwezi wa tano, Jumada Thania mwezi wa sita, Jumada Thania mwezi wa sita ama Jumada al-Akhira mwezi wa sita. Alafu kisha baada ya hapo tunakuja Rajab mwezi wa saba, Rajab mwezi wa saba, Rajab mwezi wa saba, kisha tuko na Shaaban, Shaaban mwezi wa nane, Shaaban mwezi wa nane, Shaaban mwezi wa nane, Ramadhan mwezi wa tisa, Ramadhan mwezi wa tisa. Hii ni yote pia kumbuka, ikiwa leo ni takriban tarehe 29 ya mwezi wa Muharram insha Allah. So kwa hivyo Muharram unaisha, tunaingia katika mwezi wa pili. Mwezi wa kwanza ushaisha, tunaambiwa siku hizi mwezi unapita tu vop, mwezi ushaisha hadi unashangaa kwani ni vipi hapa bwana, mwezi unapita haraka haraka sana. Yaani haya yote basi unashangaa ni vipi. So tumesema Ramadhan mwezi wa tisa, Ramadhan. Kisha baada ya Ramadhan tuko na Shawwal mwezi ambao kwamba ni wa kumi, mwezi wa kumi. Kisha baada ya hapo tuko na Dhulqa'da mwezi wa 11, Dhulqa'da mwezi wa 11, alafu kisha Dhulhijja mwezi wa 12, Dhulhijja mwezi wa 12, ambao kwamba hizi basi huwa zina ile mtiririko pengine kama shairi hivi liliweza kutungwa, ama tunaweza liita kama tuseme njia ya kurahisisha vile ambavyo kwamba mtu anaweza somea hizi miezi. Unasikia Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani. These are the months in Islam. Jumada al-Ula, Jumada Thani, Rajab and Sha'ban, Ramadan, Ramadan, Ramadan and Shawwal, Dhul Qa'da, Dhul Hijjah. These are the months in Islam. Tuzirudie pamoja mara nyingine. Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani. Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada Thani, Rajab and Sha'ban. Jumada al-Ula, Jumada Thani, Rajab and Sha'ban, Ramadan, Ramadan, Ramadan and Shawwal, Dhul Qa'da and Dhul Hijjah. These are the months in Islam. Kwa hivyo unaweza kuzisikiza. Hizo ndio miezi ambayo kwamba huwa tunaisema ni miezi ya Kiarabu ama ni miezi ya Kiislamu. Kwa hivyo ukiwa pale nyumbani usishangae. Ukiwa pale nyumbani usishangae pengine kwani miezi ya Kiarabu ni miezi tofauti na hii ya kawaida? Ni miezi tofauti. Tuko na miezi ya kawaida na tuko na miezi ya Kiislamu. Kwa hivyo haya yote basi unafaa uweze kuyaelewa ili angalau pengine kwako wewe msikilizaji iwe ni rahisi kuweza kufahamu hizi vitu. Tumesema Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada Thania, Rajab and Sha'ban, Ramadan, Ramadan and Shawwal, Dhul Qa'da and Dhul Hijjah. These are the months in Islam. Kwa hivyo hizi zote basi unaweza kuzipata hapa katika idhaa uipendayo. Kumbuka hii ni idhaa ambayo kwamba inakupenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tunahakikisha kwamba wewe kama msikilizaji wetu unafikiwa na kila lenye ambalo kwamba ni la faida kwako wewe. Wewe kama msikilizaji wetu unafikiwa na kila lenye ambalo kwamba linaweza kusaidia hapa duniani na kesho akhera pia. So ndio maana unaona tunahakikisha haya yote yanaweza kwenda vizuri kwako wewe msikilizaji wetu. Haya yote tunahakikisha kwamba utayapata yote hapa, yani ili mpaka usije ukapitwa na lolote. Kwa hivyo hiyo ni miezi ya Kiarabu ama miezi ya Kiislamu ambayo kwamba sisi kama Waislamu tunatumia, na tumesema kwamba utakapoona mwandamo wa mwezi, ukiona mwandamo wa mwezi basi unajua sisi kama Waislamu tumeweza kuingia katika mwezi mwingine mpya. Usishangae ni vipi tutakuwa tumeweza kuingia katika mwezi wa Safar, yani mwezi wa pili. Februari yetu sasa ndio inaingia sasa. Hao wengine sisi katika hii kalenda yenye ambayo kwamba ingine tunatumia, basi inakuwa tunatumia kalenda hii ingine ya Gregorian, basi unapata tuko mwezi wa saba, mwezi wa nane. Allah, mi siku hizi bana, hizi masiku zinaenda haraka mpaka unashangaa vipi bana. Unaambiwa imefika wakati ambapo kwamba yani imekuwa siku ni kama masaa tu, yani unashangaa ni vipi. Yani nakumbuka leo ni tarehe 4 takriban mwezi wa Agosto. Tuweze kusoma miezi ya Kiarabu, miezi ya Kizungu sasa. Tuweze kusoma miezi ya Kizungu ambao kwamba wa kwanza ni mwezi wa ambao kwamba wa kwanza ni mwezi wa nini? Tumesema tuko na mwezi wa kwanza ambao kwamba tuko na Yanair, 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 Febrail, Febrail, Yanair, Febrail, Febrail, Febrail. Alafu kisha baada ya hapo tuko na Maris, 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 Abril, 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 Mayu, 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 Abril, Mayu. Alafu kisha baada ya hapo, baada ya Mayu tuko na Yuniu, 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 Yuliu, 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 Augustus, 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 September, September, na wengine wanaisema kama September, September, mwezi wa 9. Oktober, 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 mwezi wa 10. Alafu kisha baada ya hapo tuko na November, November na December, December.
Hiyo ndio miezi ya kizungu, ile miezi ambayo kwamba sisi kama wasikilizaji pengine tumezoea kuitumia, na si nyinyi peke yenu, hata pia mimi nimezoea kuitumia kwa sababu hiyo ni kawaida. Hii ndio miezi ambayo kwamba tunatumia katika kalenda pengine ya Kenya. So ukiwa Kenya unabidi tu, hata wakati mwingine kama Muislamu wewe unabidi umejifunza sasa, inakuwa ni lazima kwako wewe kama msikilizaji ama kama Muislamu wewe unahakikisha kwamba unaweza kuijua hii ni miezi ya kawaida, miezi ya Kiislamu, kwa sababu ukicheza, ukifanya mchezo unaweza toka kutoka Muharram mpaka Dhulhijja ama mpaka Muharram nyingine, na usikuwe unajua lolote, usijue lolote, balaa tupu hizi, mashakil tupu wallahi. So kwa hivyo kama wewe msikilizaji unahakikisha kwamba unajifundisha katika hii ni miezi, unahakikisha kwamba unajifundisha katika hii ni miezi, unakuwa wewe unaweza kuzielewa hizi miezi vipi ambavyo kwamba huwa zinaenda, unajifunza vipi ambavyo kwamba hizi miezi huwa zinaenda. So tumesema tuko na Yanair, Yanair, Fibrail, Fibrail, Yanair, Fibrail, Maris, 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 April, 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 Mayu, Mayu. Kwa hivyo ndugu yangu msikilizaji, kama uko pale nyumbani basi na unaweza kutumia, pengine uko na kalamu yako na karatasi, basi natumai na kupatia wakati mwafaka na wakati ambao kwamba umetosha kuweza kuwa umeandika. Kumbuka tupo live katika YouTube ya Hamu TV 254 na pia tupo live katika YouTube ya IQRAFM. IQRAFM. Ukiingia pale YouTube uweze kuandika IQRAFM, basi unaweza kuwasubscribia na ukapata mengi zaidi, kwa sababu kumbuka haya yote unayapata hapa tu katika idhaa hizi ama idhaa hii kupendayo, na imeweza kufungua YouTube msikilizaji kwa sababu yako wewe uweze kufaidika. Kwa hivyo usipoingia pale YouTube utaweza kupata aje vile vipindi ambavyo kwamba vimekukosa? Hilo ni swali tu Hilo ni swali tu. Kwa hivyo kumbuka kwamba yani tumesema kwamba tulikuwa tumefika katika April, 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 kisha baada ya April basi tuko na nini? Tuko na April, April, alafu kisha baada ya hapo tuko na Mayu, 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 Yuniu, Yuniu, Yuniu ni June, June ni Yuniu. Kisha baada ya hapo tuko na Yuliu, Yuliu ni Julai, Yuliu ni Julai. Alafu kisha baada ya Julai tuko na Augustus, Augustus ni August, August ni Augustus. Alafu kisha baada ya hiyo basi tuko na nyingine ambayo kwamba baada ya Augustus tuko na mwezi wa September, September, September. Alafu kisha baada ya hapo tuko na mwezi ambao kwamba ni wa Oktober, Oktober, huu ni mwezi wa 10. November mwezi wa 11, na baada ya hapo tuko na Disemba mwezi wa 12. Hii ni miezi, kumbuka hii ni miezi tumeanza kusoma miezi ya Kiislamu, tukasema Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Awwal, Jumada Thani, Rajab, Shaaban, Ramadhan, Ramadhan, Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja. Tukaweza kuzimaliza hivyo. Kisha tumesoma na za Kizungu. Baada ya hapo sasa tuko na haya masiku haya masiku unaona zimebakia dakika 9 ili mpaka niweze kukuwashia simu. Kwa hivyo kama uko na maswali ndugu yangu yaeke tu hapo hapo uweze kuuliza maswali kama 10 hivi, nitafurahia sana nikiyajibu. Na mimi najitayarisha hapa na kalamu na karatasi basi niweze kushughulikia kuweza kuyanakili maswali yako ili niweze kupata kuyajibu kwa uzuri zaidi bila kupotezea muda wako pengine. Kwa hivyo tumesema nyingine ambayo kwamba iko hapa ambayo kwamba tutakuwa tunasoma ni masiku kutoka, tuanze na siku ya Saturday, siku ya Saturday ama tuanze na siku ya Sunday. Haya, tuanze na siku ya Sunday ambayo kwamba tunasema ndio siku ya kwanza ya wiki, ambayo kwamba katika Kiarabu inaitwa Yaumul Ahadi. Yaumul Ahadi ni siku ya kwanza, siku ya kwanza Yaumul Ahadi. Alafu kisha Monday Yaumul Ithnaini, Yaumul Ithnaini, Yaumul Ithnaini. Katika Kiswahili sijui walitoa wapi Jumamosi ikakuwa Saturday ndio siku ya kwanza, lakini maybe walifuata vile katika ile nini Sabbath day ama tuseme nini, hata unashinda, ama pengine walihesabu wiki yao mpaka Ijumaa, wakasema Ijumaa ndio siku ya mwisho ya wiki, kisha wakaanza Jumamosi siku ya kwanza ya wiki. Unaanza wiki baada ya kutoka Ijumaa. Basi Hizi zote ni katika ikhtilafu ambazo kwamba ziko katika hizi masiku. Kwa hivyo ukiangalia katika Kiswahili Jumamosi ni Saturday. Katika Kiarabu yani ile tunaweza sema ni Jumamosi, yani siku ya kwanza ni nini? Siku ya kwanza ni Sunday, yaumul ahadi. Alafu kisha siku ya pili yaumul ithnaini. Yaumul ithnaini siku ya Monday, yaumul ithnaini siku ya Monday. Alafu kisha yaumu thulatha, siku ya Tuesday, siku ya Tuesday. Alafu kisha yaumul arbia, yaumul arbia siku ya Wednesday, siku ya Wednesday, yaumul arbia siku ya Wednesday. Alafu kisha baada ya hapo tuko na yaumul khamis, alhamisi, yaumul khamis, alhamis, siku ya Alhamisi, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis. Hapa Waswahili walijichanganya kidogo pengine. Jumatano tano na Khamis ambao kwamba kwa Kiarabu bado pia ni tano, Khamis, yani unapata pengine zilikuwa vipi hapa kwa kuwa na siku mbili zenye ni siku ya tano. Haya, anyway, haya tuendelee na siku nyingine ambayo kwamba ni yaumul jum'ati. Yaumul jum'ati siku ya Ijumaa, alafu kisha yaumus sabti. Yaumus sabti ni siku ya Jumamosi. So yaumul ahadi, yaumul ithnaini, yaumul thulathai, yaumul arbi'ai, yaumul khamis, yaumul jum'ati, yaumus sabti. Hizi ni siku katika zile siku za wiki. Na wiki inaitwa usbu'un. Usbu'un ni wiki. Usbu'un ni wiki. Yaumun, yaumun ni siku. Siku yoyote ni yaumun. Kesho, kesho kutwa, leo, jana, juzi, hivyo hizo zote. Hata ukisema siku fulani Jumapili ijayo, bado hiyo ni siku. So kwa hivyo hiyo ni yaumun. Alafu kisha ukiongeza al, hiyo ukiongeza alif na lam hapo mwanzo inakuwa al yaumu. Al yaumu ambao kwamba inakuwa ni nini? Ambao kwamba sasa hiyo inakuwa ni vile ambavyo kwamba tumesema hii inakuwa ni sasa itakuwa ni leo. So ukiweka al yaumu, ukifanya definite unasema the day, ambao kwamba the only day that we know is today. So the day is today. Yeah. So ndio maana imesema al yaumu today, al yaumu today. Lakini ukisema yaumun peke yake inakuwa ni siku tu ya kawaida, yani siku ambayo kwamba tumeizoea normal siku. Haya, kisha baada ya hapo ams, ams, ams ni jana, ams ni jana, ams ni jana. Alafu kisha baada ya hapo tuko na siku nyingine ambayo kwamba tunasema ni ghada, ghadan, ghadan ni kesho, ghad ni kesho. So ukisikia yaum siku, al yaum leo, ghadan kesho, ams jana, kabla ams kabla ya jana, juzi hiyo, kabla ams juzi. Kisha baada al-yawm kesho, baada al-yawm kesho. So unaweza sikia baada al-yawm tutapatana baada ya leo, baada ya leo kwa lini? Ni kesho. Kisha baada ya hapo bado usikie baada al-ghad, baada al-ghad hiyo ni kesho kutwa, baada ya kesho, kwa sababu tumesema ghadan ni kesho. So kwa hivyo ndugu yangu msikilizaji, popote pale ulipo, natumai uko pamoja nasi. Kama umeweza kufungulia redio yako sahihi, karibu sana, welcome and relax, take a book, take a pen, tuweze kusoma pamoja lugha ya Kiarabu kwa sababu ni lugha tamu. Tumesema lugha ya Kiarabu inaweza kusimamiwa na International Jamia of Language and Professional Studies na lugha zingine nyingi. Yani unaweza tupigia simu kwa nambari 0731462063 ukitaka kusoma lugha yoyote, yani ile 0731462063. Hizi ni nambari ambazo kwamba unaweza tupigia nazo, na pia bado unaweza tupigia kwa nambari 07, yani ukitaka kutupigia kwa ama ukitaka kutupata kwa nambari yetu ya Safaricom basi ni 0710462063. Na kumbuka kwamba unaweza bado tu text WhatsApp na unaweza bado tu text kwa normal text, na tutaweza kuwa tunakushughulikia na tunakujibu text zako. Kwa hivyo inshallah mimi nitakuwa naweza kuwapatia nambari zetu za simu, kisha baada ya kutuwapatia nambari zetu za simu tutakuwa tunaenda tuka break kadogo, alafu kisha baada ya hapo tukija inshallah tutakuwa tunaendelea kusoma tukiulizana maswali kuhusu vile ambavyo kwamba zile maswali ambazo kwamba zinahusiana na masiku haya ambayo kwamba tumeweza kuyasoma, kisha baada ya hapo tunaendelea mbele, umeelewa? Kwa hivyo usibanduke, yani kuwa umekaa tu umetulia, chukua kitabu, chukua kalamu, kama uko na maswali Ndugu yangu, baada ya break kidogo tu itakuwa ni wakati wako mwafaka wa kuweza kuyauliza haya maswali ambayo kwamba uko nayo. Kwa hivyo tukiendelea, swali la kwa nambari yetu ya simu ambayo kwamba unaweza tupigia nayo ni 0727 0727 444454, 0727 444454, ama pia unaweza tupigia kwa nambari yetu ya Airtel kwa wale watu wa minutes za Airtel 0738 648881, 0738 648881. Ndugu yangu, dadangu, tunakuja baada ya muda tu kidogo, basi inshallah unaweza tupigia simu kwa hizo nambari ambazo kwamba nimeweza kukupatia hapo, na tutakuwa tunaweza kuyajibu maswali yako yote, kwa sababu sisi tupo hapa kwa sababu yako. Hii ni idhaa ambayo kwamba inakupenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
خلق الله والآل.